Familia mambo yamekwama kwa sababu wanaume wengi waliooa hawatambui nafasi zao katika familia. Lakini sababu ya pili, wanaume wengi au wababa wengi hawajasimama kwenye nafasi zao za ubaba. Na sababu ya tatu, kutothamini nafasi ya ubaba katika familia. Familia nyingi leo zinateseka kwa sababu baba hajatambua nafasi yake yeye kama baba katika familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza kuangalia baba ni nini au baba ni nani. Familia yoyote, Mungu alipokuwa anaanzisha familia au anaanzisha jamii, hakuanza na mama, alianza na baba. Baba ndio msingi wa familia yoyote ile. Biblia inasema katika Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke akaumba. Lakini Mungu alipokuja kuwatokezesha katika mwili, katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu akafanyiza mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi, akamwita jina lake Adam. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba alikuwa ni mwanaume ambaye ni baba. Kwa hiyo baba kwa Kiebrania maana yake Aba. Aba maana yake msingi. Aba maana yake chanzo. Aba maana yake mtunzaji. Aba maana yake mshikiliaji. Kwa hiyo baba maana yake ni chanzo. Kwa hiyo baba yoyote yule ndio msingi wa familia. Familia yoyote isiyo na baba haina msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo baba ndio chanzo, mama sio chanzo, kwa sababu hata mwanamke alitokana na mwanaume. Kwa hiyo mwanaume ndio chanzo, na ndio maana Mungu anajiita baba. Kwa nini Mungu anaitwa baba? Anaitwa baba kwa sababu ndio chanzo cha vitu vyote. Vitu vyote vimetokana na yeye. Vivyo hivyo mwanaume akapewa huo uwezo. Mwanaume ndio chanzo. Kwa hiyo chanzo cha familia yoyote iliyo bora kinaanza na baba ambaye ndio msingi wa familia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba ndio mlinzi mkuu wa familia, kwa sababu baba ndio mwenye majukumu ya kumlinda mama na watoto, ya kulinda familia nzima. Majukumu ya familia nzima yako mikononi mwa baba. Ndio maana Mungu amempa baba nguvu, amempa uwezo, sio kwa ajili ya kumpiga mke wake, hapana. Yeye ni protector, yeye ni mlinzi wa familia yake, kuhakikisha kuna usalama, kuhakikisha kuna amani katika familia yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo baba ni msingi wa familia. Familia yoyote iliyo na baba ina msingi. Familia yoyote iliyo na baba, lazima hii familia itaendelea mbele. Kwa nini? Kuna chanzo kipo pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Baba ndio chanzo cha uzao, ndio chanzo cha mbegu. Mama atoi mbegu, mwanamke atoi mbegu, ila mwanaume ndio anatoa mbegu. Kwa hiyo uhai wa mtu yoyote aliyeko chini ya jua umebebwa na baba, kwa sababu baba ndio anayetoa mbegu, baba ndio anayetoa uzao. Bwana Yesu asifiwe. Mama kazi yake ni kuiatamia ile mbegu, kuhakikisha mpaka inatokea. Kwa hiyo baba ana nafasi kubwa katika familia. Leo mambo mengi yanayotokea katika familia au katika jamii au katika taifa ni kwa sababu ya misingi mibovu iliyotokea kwenye familia. Wababa wengi hawatambui majukumu yao, wababa wengi hawathamini majukumu yao. Baba sio cheo, baba ni wajibu, ni wajibu unaofanya wewe kama mume ndani ya ndoa ndio inayokufanya uitwe baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mume ndio baba wa mke pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika Efeso 5:31, anasema mtu atamwacha baba na mama, ataambatana na nani? Na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kuna kitu nataka wajifunze hapo. Anayeacha baba na mama ni mwanaume na sio mwanamke. Mwanamke anabadilisha baba. Ndio maana siku ya ndoa kinachofanyika, baba wa mwanamke anakuja kuukabidhi wewe mwanaume ya kwamba kuanzia leo huyu mwanamke anabadilisha baba. Wewe ndio utakuwa baba yake kuanzia leo. Wewe ndio utakuwa chanzo Yake yote yatapatikana kwako. Kwa hiyo mume ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yoyote aliyolewa, mume wako ni baba yako. Anayeacha wazazi wake ni mume. Ina maana mume anamwacha baba yake, anamwacha mama yake, anakwenda kutengeneza familia mpya, na yeye ndiyo baba kwenye hiyo familia. Ina maana mke ni sawa na mtoto wa mume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mwanaume unaweza ukamwita mke wako baby. Kwa nini? Ni kama mtoto kwako, wewe ni kama baba kwake. Wewe una wajibu wa kumtunza, una wajibu wa kumlea, una wajibu wa kuhakikisha majukumu yote yanayomuhusu unayatekeleza wewe na sio wazazi wake tena kule alikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba ni mwalimu katika familia. Baba amekusudiwa kwenye familia apitishe mawazo ya kiungu au aujenge uzao wake katika msingi wa kiungu. Zaburi 44 mstari wa kwanza anasema, tumesikia kwa masikio yetu, baba zetu walitusimulia matendo ya Mungu. Kwa hiyo baba ndio mwalimu mkuu wa familia, ana wajibu wa kuwafundisha watoto, lakini baba ana wajibu wa kumfundisha mama, kumpa mama maelekezo maalum juu ya mwelekeo wa familia. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 16 na wa 17, Mungu akumpa maagizo Eva, alimpa maagizo Adam, akamwambia Adam, miti yote mnaweza kula isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, siku mtakayokula hakika mtakufa. Kwa hiyo Mungu aliacha maelekezo yote kwa Adam, na Adam ndiye aliyemfundisha Eva, ndiye aliyempa Eva maelekezo. Kwa hiyo baba yoyote katika ndoa ana wajibu wa kumfundisha mke wake, ana wajibu wa kumwelekeza mke wake. Yeye ndio mwelekeo wa mke wake. Kwa hiyo mwanamke anajifunza hekima kutoka kwa baba ambaye ni mume wake. Kwa hiyo mume ana wajibu wa kumfundisha mke wake, lakini pamoja na watoto. Chochote ambacho watoto watabeba kinatoka kwa baba na sio kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba ndio mfano wa kuigwa kwenye familia. Baba yoyote yule, ukitaka kusoma uzuri wa baba yoyote yule, wasome watoto wake. Watoto wote kwenye familia wanafanana tabia na baba zao, kwa sababu watoto wanaiga tabia ya baba, kwa sababu baba ndio msingi wa familia, ndio mwenye uwezo wa kupitisha vile vyote ambavyo Mungu amempa apitishe kwenye uzao wake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Yohana 5 mstari wa 19, Yohana 5:19 anasema mwana hawezi kufanya neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Mwana hawezi kufanya neno lolote lile. Kwa hiyo sura ya mtoto yoyote unayemwona leo ni sura ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanaiga kutoka kwa baba zao na sio mama zao. Kwa hiyo baba ni mfano wa kuigwa katika familia. Familia nyingi leo kuna watoto machokolaa, kuna watoto wavuta bangi, kuna malaya, kuna wezi, kwa sababu baba wa baba wengi wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao kama baba. Wa baba wengi wametelekeza familia zao, wa baba wengi wameacha wake zao, wa baba wengi wamekimbia wake zao. Kwa hiyo familia ikibaki na mama, mama sio msingi wa familia. Ndio maana familia nyingi leo zinateseka. Familia nyingi leo zinaishi maisha magumu kwa sababu hazina chanzo, hazina msingi ambao msingi ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Wababa mliotelekeza familia zenu, kuanzia usiku wa leo mrudi kwa wake zenu katika jina la uweza la Yesu Kristo aliye hai. Mrudi mkajenge familia zenu wenyewe, msilete laana katika maisha ya watoto wenu.
Na familia zenu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Baba ana wajibu wa kumpenda mke wake na kumhudumia na kuhudumia watoto wote ndani ya familia. Ni wajibu wa baba, ni nafasi ya baba na sio nafasi ya mama. Unajua kitu kimoja ni hiki, mwanaume ni giver, baba ni mtoaji, mwanamke ni receiver, mama ni mpokeaji. Ndio maana mwanaume anatoa mbegu, mama anakurudishia mtoto. Kilichobadilika leo ni kitu kimoja. Mwanamke akibadilika au akichukua nafasi ya baba, mwanamke ndio akawa mtoaji, alafu baba mpokeaji, hapo hakuna baba. We baba lazima utadharauliwa tu. Wanaume leo wengi wanadharauliwa kwenye ndoa kwa sababu wao ndio wapokeaji, wanakaa nyumbani, wakatafutiwa mahitaji na wake zao, alafu wanawake waje kulisha familia. Mungu hajasema mwanamke atalisha familia. Baba ndio mtoaji, baba ndio mtafutaji, baba ndio mlishaji wa familia. Anasema katika Waefeso sura ya 5 mstari wa 25, Waefeso 5:25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa, akawa tayari kulihudumia, akawa tayari kufa kwa ajili ya kanisa. Vivyo hivyo mume imempasa kujitoa kwa ajili ya familia yake, kuhakikisha familia yake inakula, kuhakikisha familia yake inaendelea vizuri, kuhakikisha familia yake inavaa, kuhakikisha familia yake watoto wanasoma. Ni jukumu lako wewe mume, ni jukumu lako wewe baba, maana wewe ndio chanzo cha hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaendelea kusema mstari wa 28, anasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mke wake hujipenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo mke ni wewe. Kama wewe unavaa, inatakiwa mke wako avae. Kama wewe unakula, inatakiwa mke wako ale na watoto wako wale. Anasema inatakiwa kuwapenda wake zenu kama wewe mwenyewe unavyojipenda. Ina maana mke ni sehemu yako, mke ni mwili wako, unatakiwa umpende na kumjali na kumhudumia. Ni wajibu wako wewe kama baba.
Hata kama ana hela.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata kama una hela ukatafute, na sio kumwachia mke aanze kulisha familia. Ndio maana wababa wengi leo wanadharauliwa kwenye familia. Unadharauliwa kwa sababu umekaa nafasi yako ya ubaba, umemwachia mke ndio akae kama baba. Mke hawezi kuwa baba. Baba ni baba tu, ana nafasi yake kwenye familia. Wababa, shikeni majukumu, shikeni nafasi zenu kwenye familia. Wapendeni wake zenu, wapendeni watoto wenu, wahudumieni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukiwachukia watoto wako unajichukia mwenyewe. Wewe ndio kila kitu kwenye hiyo familia. Familia yoyote na ubora wa familia yoyote unaangaliwa na baba bora. Nikiangalia familia yako nitagundua wewe ni baba wa namna gani. Nikimwangalia mke wako nitagundua ni baba wa namna gani. Nikiangalia watoto wako nitagundua ni baba wa namna gani. Baba yoyote yule ni sura ya watoto wake. Kutokeza kwa mke yoyote yule anaamuliwa na mume wake aliye naye ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka afya za watoto na mke wako zinaamuliwa na wewe baba. Kwa hiyo kama watoto wako wana afya mbovu, ina maana baba kuna sehemu na kasoro, kuna sehemu baba unafeli, kuna sehemu baba mambo hajakaa vizuri. Inabidi leo urudi kwenye nafasi yako ya ubaba na usimame kama baba katika hiyo familia, usimame kama baba katika hiyo ndoa, na ndoa yako lazima itaendelea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Amen.
Baba ndio muonaji mkuu wa familia. Baba ndio kiongozi mkuu wa familia. Baba ndio mbeba maono. Baba ndio mtoa mwelekeo wa familia. Familia yoyote isiyo na baba haina mwelekeo. Mama hajakusudiwa atoe mwelekeo kwenye familia. Baba ndio amekusudiwa atoe mwelekeo kwenye familia. Familia nyingi leo zinateseka Na watoto wanaishia pabaya kwa sababu zimekosa mwelekeo wa baba. Wababa wengi leo wanashinda kwenye vilabu, kwenye pombe, wanashinda kwenye uzinzi, wanashinda kwenye mambo yasiyo na maana, na wameacha kutoa mwelekeo ulio sahihi kwenye familia zao. Familia yoyote leo, yoyote ile, mchora ramani ya familia ni baba na sio mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika Efeso 5 mstari wa 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Kwa hiyo baba ndio mwonaji. Macho yako kwenye kichwa, macho yako kwenye ubavu, macho yako kwenye kichwa. Baba ndio mtoa hekima, baba ndio mwenye kuona nini kinakuja mbele, familia iweje, familia iende wapi. Ni baba na sio mama. Acheni kuachia wanawake wa majukumu. Baba, shika wajibu wako kama baba ndani ya hiyo ndoa, na ndoa yako lazima iende katika jina la uweza la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe ndiye mtu wa mwelekeo. Familia inakuangalia wewe, familia imwangalii mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaangalia kutoka kwako. Haleluya.
Haya, huyo ndo mtumishi wa Mungu Alex Mwakisole. Unaweza ukaendelea kuandika namba yake, unaweza ukaandika namba yake pembeni kwa wakati anaendelea kuhubiri, ukaandika ili baadaye ukampigia simu kama una changamoto, lakini kama unahitaji kumuona atataja mahali.